Nikukaribishe tena Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi nitakuomba subscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuwe sambamba. Leo tumekuja kuongelea mashine ya kudarizi ambayo inaitwa Mauser, na serial namba hizo ziko hapo, unaweza kaandika na ukaenda kutafuta madukani. Mashine hii inafanya kazi ya kudarizi, mfano zile nguo za Kinigeria tunaita hivyo, inaweza ikadarizi cheni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mashine nzuri sana na inatumia umeme wa majumbani, pia inatumia clutch motor, ambao clutch motor unaona model ni hizo hapo DOL 13L. Voltage inatumia voltage ya kawaida kabisa 220 ambayo ni ya majumbani. Pia inatumia wati 250. Kwa hiyo imezidiwa hata kula umeme na pasi au kula umeme na nini zile dryer za nywele. Kwa hiyo dryer za nywele inatumia 2000 lakini inatumia 250. Kwa hiyo ni cherehani ambayo ni ya kawaida sana kutumia majumbani na haili umeme kiivo. Kama unavyoona huu ni uvungu wa cherehani ndio ilivyosukwa. Kwa hiyo cherehani nzima imesukwa na vyuma. Kwa hiyo ni cherehani kidogo za utofauti na hizi nyingine za kwetu za kawaida za kushonea. Hii hapa hichi chuma ni mkono au tunaweza tukasema ni gia. Hii ndio gia inayoendesha wapi upite, umeweka michoro sehemu gani. Kwa hiyo hii sasa ndio ni nini ya kushonea. Kwa hiyo kazi hii inatumia mkono. Cherehani hizi za kudarizi zinatumia mkono. Kwa hiyo mkono wako ndio unatumia kufanya nini? Kuzungusha na kupita kule kote ambako unataka kupita, ambako umeweka michoro, ambako umefanya kitu fulani. Kwa hiyo huu hapo ndio mkono unaofanya hiyo kazi. Bila hii hapa haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo unakuwa unakanyaga nani, unakanyaga pedo ambao unakanyaga clutch, mashine inawaka. Ikishawaka huu mkono sasa unakaa unasukuma sasa kwenda kule unakotaka kupita na kufanya shughuli nyingine. Tutaenda kuangalia hapo mbele. Pia ina miguu ya aluminium kama unavyoona, miguu miwili. Hii hapa ni clutch motor switch. Kwa hiyo hapa ndo unafanya kuwasha. Sawa, unawasha na kuzima. Hiyo hapo. Ni yani hii na mashine hizi za kawaida hizi nyingine za kushona za kawaida ni kitu kimoja, lakini tofauti tu umetofautiana kwamba hii hapa ina darizi, lakini zile nyingine zinashona au zinapiga zigzag. Hii haipigi zigzag, hii ina darizi. Inafanya kudarizi mavazi ya Kinigeria. Kwa hiyo ukiwa na mashine hii nadhani una mtaji wa kutosha sana wewe kama fundi chereani au fundi au designer wa mavazi. Ukiwa na kitu kama hiki nadhani utakuwa na kitu kizuri sana. Na hizi ndio sehemu za chini chini unavyoziona ambazo nakuonyesha hapa ni sehemu za chini chini. Subiri tuone sehemu ya juu juu ya chereani uione. Huu ni uvungu, lakini huku ni juu. Sasa chereani yenyewe inaonekana hivi kama unavyoiona. Hii ndio chereani yenyewe, na ukiangalia ni imesukwa na vyuma, yaani ni vyuma mtupu ndio vilivyosukwa. Na hata pia sindano yake ya juu ni ya tofauti sana. Ukiangalia sindano ya juu ni ya tofauti, sindano ya chini pia ni ya tofauti. Na ili kuifahamu, kujua jinsi ya kuendesha chereani, inatakiwa kwanza inachukua muda, yaani unatakiwa uchukue mafunzo kabisa. Hizi nyingine za kawaida unaweza kuchukua siku moja umejua, lakini hii hapa unachukua muda kabisa kujua kuiendesha, kujua kucontrol umeme na kujua jinsi ya kuipeleka kushoto, kulia, katikati. Kwa hiyo inaweza kukuchukua muda kidogo kuelewa, hata miezi miwili mitatu. Na kitu kingine cha tofauti, chereani hii inatumia nyuzi za tofauti tofauti na hizi nyuzi tunazotumia sisi. Hizi zenyewe zinatumia nyuzi za tofauti kabisa kama unavyoziona. Hizi ni nyuzi za tofauti za kudarizia, yani hata unaoona uzi wa hapa sijui unaitwa cheni, sijui unaitwa nini, ni uzi fulani hivi, ni nyuzi fulani ambavyo huwa vinatumia chereani hii. Kingine kwenye chereani hii ni kwamba haina ugumu sana kusema kwamba ushinde kuelewa. Hapana, unaweza kuelewa, lakini itakuchukua muda kuielewa. Kikubwa kwenye chereani hii ni kwamba ujue kufanya nini, kucontrol umeme. Nikisema kucontrol umeme ni kwamba vile hata mfano kwenye mafunzo ya pikipiki, mtu anaweza kukwambia ukijua tu kucontrol umeme basi unajua clutch utaishikaje na mwendo utaanzeje. Kwa hiyo pia ukijua hiyo, hata hii chereani pia inakuwa hivyo hivyo. Ukijua bwana, hapa umeme nitacontrol vipi, clutch nitashikaje, au nitabonyeza wapi, alafu nini iendelee, inakuwa ni rahisi sana wewe kutambua.
Ni nyie tu ambaye mnaamini
Mfano Angalia jinsi inavyofanya kazi. Sawa? Ushonaji wake unakuwa wa namna hiyo. Hichi kipira kumewekwa kipira hapo kama kidude fulani cha duara, hicho kimewekwa hapo kwa niaba kwamba yani ni pasi imefungwa tu kwenye pasi. Hicho kimewekwa tu hapo kwenye pasi ili kuleta mdundo fulani hivi. Nadhani inategemeana pia na fundi. Hivi ndivyo inavyoshona, sawa, au ndio hivyo inavyodarizi. Ndio nilivyokuambia kwamba hii kazi yake ni kudarizi zile nguo za darizi za Kinigeria nini kama hivyo unavyoona. Yes. Yes, hivi ndio inavyofanya kazi. Na unaweza ukadarizi ua lolote unalotaka kujisikia, ua, michoro, jina, yaani vitu kama hivyo. Unadarizi kila kitu kwa kutumia chereani hii hapa. Na leo tumekuonyesha ni modeli ya Mauser. Serial number ziko hapo, unaweza ukatafuta na wewe ukaipata. Yes, huu ndio mkono niliokuambia unavyofanya kazi, unaona? Hivi ndivyo unavyofanya kazi, kushoto, kulia, kaskazini, magharibi. Yes. Unaanza, umegusa clutch kama unavyoona clutch umegusa, alafu unaendelea ku control sasa mkono. Kwa hiyo unakanyaga clutch, yaani unakanyaga hiyo mota, unawasha mota, alafu mkono pia unaenda kufanya kazi. Kwa sababu unaweza ukawasha mota alafu mkono usipofanya kazi haiwezi kufanya kazi yoyote. Itakuwa tu imewaka lakini haiwezi kushona. Hadi sasa mkono huu hapa uje ufanye kazi. Yes, kama unavyoona ni kushoto kulia, kushoto kulia, lakini kule nguo pia unazungusha hivi. Yaani kama vile chereani ya kawaida, nguo na yenyewe kwa unafanya kazi, unapeleka nguo hivi, unapeleka hivi. Kwa hiyo sasa mawazo yako wewe hayatakuwa huko kwenye mkono. Hapana. Mawazo yako wewe yatakuwepo wapi? Yatakuwepo kwenye nguo. Huku mkono tu unasukuma. Jinsi inavyowekwa nyuzi, angalia jinsi inavyowekwa nyuzi. Nyuzi zinawekwa hivi. Kwanza kuna kiwayawaya fulani huwa kiko hapo, unasuka nyuzi kwenye kile kiwaya kama unavyoona. Unasuka nyuzi, unasuka nyuzi, alafu unakipachika kile kiwaya unakivutia kwa juu. Sawa, ukishakivuta kwa juu tayari uzi umetoka, sindano ya chini hivyo jinsi inavyowekwa nyuzi. Na hii haina bobbin. Hii nilikuwa nimesahau kuambia, hii chereani haina bobbin. Kwamba tutasikia kuna bobbin case, kuna nini? Hapana. Hii chereani haina bobbin. Nyuzi zenyewe zinawekwa tu, zinafanya tu kuwekwa tu, yani nyuzi na uzi unatoka moja kwa moja kwenye uzi wake kupanda juu. Yes. Na inapodarizi, yani unaweza kudarizi kitu chochote. Mfano kama umeona sasa hivi ni mshono, ni mshono mwingine ambao tunadarizi. Na hii sio tunapinda. Tunapinda nguo chini. Kwa hiyo tunapinda, tunapitisha kamba, tunapinda kwa kufanya shughuli fulani. Yaani ni wewe unavyotaka kufanya na hii chereani unaifanyia kazi. Ni chereani nzuri sana, na kwa biashara au za kudarizi au za mavazi ya utapiga sana hela kama ukiwa na chereani hii, kwa sababu nguo moja watu wanadarizia kwa shilingi kuanzia 30,000 na kwenda mbele. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana. Hii ni RABAONE, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi, na kama unahitaji chereani zaidi basi wasiliana nasi.